Oh my, oh my.
Hello, mambo vipi? Hii ni ile Bills Africa TV, kipindi pendwa kabisa cha InstaFresh, kipindi ambacho tunakuletea habari mbali ambazo zina trend katika Instagram. Kama kawaida yetu, siko peke yangu kwanza. Niko na mwenzangu. Kwanza naweza kujitambulisha mimi, afu wenyewe tujitambulisha wenyewe baadaye hapo. Naitwa Jack Leza, Jack Mzuri, Jack Motam, Jack Voice. Napenda pia nafasi na wenzangu wajitambulishe bwana.
Okay, bwana huyu ni P Kawaida, Baba Perfect, Baba Perfect Multi Broadcaster.
Mimi Lee Dizon.
Real
Yeah.
Bwana, kama kawaida tunakuchambulia habari mbalimbali ambazo zimetrend katika Instagram. Kwanza tunaingia moja kwa moja kule mzigoni.
Oh my, oh my.
Bwana, kama kawaida tunakuchambulia habari ambazo zimetrend katika Instagram. Bwana, nipeni kwanza mada mezani tuambie leo kimejiri nini huko
Sema mi napenda tu hapo unaposema katika Instagram.
katika Instagram.
Katika Instagram. Basi tunakwenda nao hivyo hivyo zilizo trend katika Instagram. Na hii ni InstaFresh hapa hapa Bills Africa TV. Bwana, kuna picha ambazo zilikuwa zinazunguka sana kwenye mitandao juzi kati hapa. Nafikiri tumezizungumzia kwenye kipindi kilichopita.
Kilichopita.
Ni kuhusiana na Ommy Dimpoz na Nandy.
Dada yetu na Nandy.
Picha fulani za kimahaba zilikuwa zinazunguka sana.
Yeah.
Umeziona eh?
Yeah, nimeziona.
Picha fulani ambazo zimeleta gumzo sana, zimeleta gumzo zile picha eh.
Amazing, yani zilikuwa zimeshikilia mtandao.
Lakini baadaye akaja akaposti nani huyu mchekeshaji Idris, picha fulani ambayo inaonekana Billnass alikuwa pembeni.
Idris Sultan.
Nafikiri tulizungumza nyuma, lakini kikubwa zaidi ni issue ya zile picha bwana.
Yeah.
Kuna teaser fulani nimeona inatembea sana Instagram, ni ameiposti Ommy Dimpoz ambao inahusiana na nyimbo yake mpya ambao kamshirikisha Nandy.
Nandy.
Sasa tulikuwa tunajaribu kujiuliza sana zile picha ni za nini?
Kumbe ni nyimbo.
Ile ni nyimbo.
Aha.
Na nyimbo bado haijatoka bado.
Sasa
Sijajua mpaka saizi kama imeshatoka au vipi, lakini mpaka dakika ya mwisho mimi napita Instagram nakuja hapa nilikuwa sijaiona, ila nimeona tu kitiza fulani.
Au bado. Kwa bado.
Kwa lakini sasa yale mapozi nao walikuwa wanaturusha. Kwa hiyo nyimbo inakuwa ndo mambo yenyewe kushikana shikana vile au vipi yani?
Lakini si ndio uzungu wa sasa hivi, video zetu huoni kama zina hizo mambo sana, kwa sababu video inasemekana video ndio isababisha kuvunja ndoa ya Rayvanny na Fahyvanny kwa sababu ya mambo kama haya.
Kwa kweli yani. Leo hii lakini hii naona si yupo mwenyewe baba mama mtu, yani baba yani si yupo.
Kwa hiyo mimi naona ni kawaida. Nani?
Alikuwa pembeni, kwa nadhani amani tu.
Billnass eh? Yeah, of course Billnass alikuwepo pale lakini alikuwa ni amani.
Naona tu ilikuwa ni amani, si ndio?
Nataka tu clear kwa sababu tulikuja tukaizungumza hapa hapa InstaFresh na wanaotufuatilia wanataka wajue kwamba mwisho wa ile kitu ya Ommy Dimpoz na Nandy ni nini.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo nimejaribu kuileta kwa sababu pia ni clip ambayo inatembea sasa hivi, watu wanaona kumbe ni video, kumbe ni video Instagram.
Mwaka watu kwa shabaki wameshikwa na butwa, maana sio kama ipo zile.
Sa sometime wasanii wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo ili mradi kuvutia viewers.
Okay.
Yeah, ile video inapotoka watu
Kuvutia, wanatafuta tension.
Lakini
hawana hamasa ya kuangalia. Kweli je, kila kitu kipo kwa wasanii na
Tension.
Lakini ile mipozi ile sio kivutio.
wasanii wote kwa ujumla. Kwa hiyo lazima watu
Tufikie mbuga za wanyama.
Ile zile
waangalie, kwa hiyo na kuvutia na kuangalia. Kwa hiyo mimi hata video ikitoka mimi lazima nitafute niangalie.
Uitafute.
Lazima nitafute.
Uangalie ile mistari kweli ilikuwepo?
Niangalie kweli ipo
Oh.
Ile mistari kweli ilikuwepo?
au hamna.
Okay. Hiyo ni issue ambayo imetrend sana Instagram. Zipo kadhaa ambazo ni nyingi sana, lakini kabla ya kuendelea na hizo nyingine tunaomba tukwambie hapa tuko na Lulu Hot Chill ambaye anatufanya tunaendelea kuwepo hapa tukifanya kipindi chetu kwa furaha kabisa, tunapendeza, tuna shine na bado tunanyonya. Kwa hiyo huyu Lily Hot Chill unampata ni bwana,
Lulu. Lulu what chill.
Lulu Hot
unajua Lily bwana.
Wifi yetu anaitwa Lili nini?
Sijui, lakini huyu Lulu Hot Chill anatumia namba zake, ni namba zake bwana hizi hapa. Utampata kwenye 0 0673 669 950 mpaka nimeikalili sasa. 0673 669 950 imeshakuwa wimbo.
950.
Huu ni Lulu Hot Chill, anapatikana kwenye namba hizo hapo. Anatengeneza pilipili nzuri sana, bei yake ni rahisi kwa shilingi 2000 tu.
Sawa na bure.
Pigie simu DM pale. Alafu sasa hivi tutaanza kutoa na zawadi za Lulu Hot Chill kwa wale ambao watakuwa na comment kwenye page yetu ya YouTube, watupe na namba zao tu, sisi tutafanya hivyo.
Tunatoa zawadi kwa ajili yao.
Bwana, hii ni InstaFresh.
Wasiache kucomment, endeni kucomment, wa comment kadri ujisikiavyo, zawadi tunatoa.
Mwaka mpya. Mwaka mpya mambo mapya. Okay.
Tunataka tuwafanye sasa kuwa kwamba nyie ni sisi, tunasema sisi ni wao, sisi ni wao.
Sisi ni wao.
Kwa lazima muwe karibu yetu sana ili tuendelee kudumisha ile kauli yetu ya sisi ni wewe. Bwana, hii ni InstaFresh. InstaFresh bwana, huko mambo yamezidi kuwaka.
Kama kawaida.
Mambo yanawaka.
Yaani mule nyumbani kama jiko, yani muda wote nakuwa na mvuke mvuke tu, yani nataka kupikiwa.
Lakini
Ya.
InstaFresh mzee.
Chengine kilichonuka nini tena?
Hapatoshi Instagram, hapatoshi.
Maana hapaishi.
Fresh ni kijiji, ni kijiji mwe ndo tunapoishi katika kijiji. Matukio mengi sana yanatokea katika kijiji kwa kitu tunaishi.
Instagram hapatoshi. Eh bwana, issue nyingine ambayo imetokea ambayo
Harmonize bwana.
nimeiona kwanza, nimeiona jana usiku mida kama saa 7 saa 8.
Sasa naona
Unajua Instagram si mapopo, huwa hatulali.
Ulale una nini tena?
Saa 7 saa 8 napita pita kwenye peji kadhaa hivi, bana nikakutana na post ya Harmonize. Kaposti jamaa moja akashika gazeti hivi, katuni, kashika gazeti, afu upande wa mmoja wa ile gazeti imeandikwa hainishtui.
Kama kawaida. Cover hiyo. Man.
Haijishtui.
Afu hapa chini hapa maneno mengi sana, oh wanakuroga na nini, bwana wewe uogopi kurogwa na nini.
Hey.
Nikasema imekuwaje tena hizi habari za kurogana hizi, umeona?
Hayo maneno ya waja.
Kwa nilipopita pita pale nikasema okay.
Hiyo ni kama cover moja ya muziki.
Hii hapa hii hapa hainishtui. Sasa watu walivyo nani? Walivyozidi kwenda mbali zaidi wakawa wanachukua kile kigazeti kile.
Kile kipande cha gazeti na huku pesa.
Alafu wanaposti picha ya Diamond, picha ya Harmonize. Mpendwa mtazamaji, nani nikusomee hilo gazeti lilikuwa linasemaje? Hilo gazeti limeandikwa kwamba wenzako watakuroga au nawe ushaoga. Maana sasa ili neno la chini hapa jamaa ndo kaliziba kama na mkono hivi. Alafu unaga uoga. Na hisi ili neno nahisi kwa sababu limefichwa kidogo, nahisi ilikuwa linamaanisha kwamba wenzako watakuroga au nawe ushaoga, maana unaga uoga.
Watanzania wanavyojua kweli toshangaa wametoa mkono.
No, iko hivyo, nahisi itakuwa iko hivyo. Maanake ili upate
Washangaa mkono.
Ashaka mtu
maana halisi kwa sisi tuliosoma literature, unajaribu kuungaunga iko, unajaribu kuungaunga maneno lakini
Watanzania walikuwa noma, wanatoa mkono.
anatoa mkono.
Wewe mfano mzuri tu unaposti mtu msanii anamposti bebi wake ameweka kimdoli, Watanzania amtoa mdoli ule.
Okay.
Fanya mchezo na Tanzania.
Lakini issue iliyopo ni hiyo.
Wabongo hawafai jamani, wabongo jamani tubadilike.
Amepost Harmonize TZ, akaandika hapo Happy New Year. Najua upo kazini, huenda mihangaiko na nini, kaandika vitu vingi sana. Harmonize aliandika vitu vingi sana. Ni posti moja ndefu. Nafikiri ukipita kwenye page ya Harmonize
Ila Tanzania
utamuelewa vizuri anachomaanisha. Alafu leo ni birthday ya Jembe ni Jembe.
Ila Tanzania wakorofi jamani. Ah, kumbe leo ni birthday yake.
Ya kazaliwa.
Leo ni birthday ya Jembe ni Jembe. Jembe ni Jembe ndo manager wa Harmonize baada ya kutoka WCB.
Meneja Harmonize.
Kwa hiyo akaposti pale kwamba leo atakunywa pombe kwa mara ya kwanza, atakunywa pombe leo kwenye birthday ya Jembe ni Jembe for the first time.
Kwa inamaanisha alikuwa yeah.
Umeona kosa?
Kwa maelezo yake sasa. For the first time leo atakunywa pombe. Kwa hiyo na nyimbo kaisha iachia mpaka saizi ipo tayari YouTube, ukipita
Kwa hiyo leo ni birthday yake. Mzigo.
Sasa usielewe pombe ukasema Savannah hizi.
mzigo upo. Ile nyimbo nimeisikiliza.
Wale wana hela wale wanakunywa wine. Wine ni alcohol, then pombe pia.
Haya, hiyo ni hatari sana.
Umeona, kwa hiyo nyimbo nimeisikiliza nyimbo yake, of course ina vijembe. Afu
Kwani alikuwa na maneno fulani nini eh?
Anambamiza kaka.
Aha.
Baba yake wanamuita huko mitandaoni. Maanake nimepita kwenye posti moja ya Diva anasema mtoto anampa baba stress.
Goba.
Diva naye bwana.
Watu na mambo, si kama Tanzania walikuwa wanachukua chukonua tu, Tanzania chukua chukonua tu.
Diva ni shida, lakini kwa hivyo posti of course nyimbo ina vitu kama hivyo, watakuloga na nini.
Eh.
Ni nyimbo fulani ambayo ukiangalia Kiswahili imekaa kidongo. Lakini mimi naona fresh kwa sababu wao wamekutana wote watoto wa Kiswahili wataenda sawa.
Eh, kwa hiyo mabomu atakuwa
Kiba walikuwa wanamuonea, Kiba ujue sio Mswahili.
ah, ni kweli Kiba afa ni mtu wa watu afa mpole.
Kwa hiyo hawa wataenda sawa. Na mimi napenda muendelee hivyo.
Nataka kuchokoza.
Na mkiendelea hivyo sisi ndo tunapata storia. Tunaendelea kunyonya.
Ila tu wasije wakafikia hatua mbaya.
Na Lulu Hot Chili anaendelea kutufanya tunaendelea kuwa mjini kwa sababu ya nyie. Muendelee hivyo, lakini hatupendi tu mfikie kule kwa Notorious kule na Tupac.
Pabaya, mida ya watu chali.
Hiyo ilikuwa ni issue ya nani?
Ya Harmonize.
Kabisa. Ya Harmonize. Konde Boy.
Harmonize mzee wa uno.
Harmonize bwana, ndio hivyo.
Everybody say uno.
Nyingine ni ipi ambayo umekutana nayo?
Dr. nani huyu?
Nyingine ni ipi?
Ya Amba nani huyu? Amber Rose.
Amber Rose
Yule
Amber
anakuja.
mrembo, yule modo.
Rose. Amber Rose jamani. Amber Rose.
Mwana mitindo yule.
Achana na Amber Rose, Amber Rose.
Baada unajua wazungu bwana, sio tuseme baada ya Mungu ni kweli wazungu.
Amber Rose.
Bibia baada ya kuzaa akaona ana muonekano mzuri wa kirembo Amber Rose yule mwana mitindo wa nje.
Okay.
Akaamua ajifanyaje? Ajitendeze. Ani ameenda kufanya operation wa mwili wake au na kimuonekano cha kibinti, yani kwamba hataki kuzeeka. Hivi jamani kweli?
Yaani mwili, tumbo, una maana mwili
Mimi
Yaani mwili unabadilika kwa sababu unajua ukishazaa unabadilika.
unabadilisha mwili mzima. Kubadilika.
Eh, unabadilika, yani unabadilika.
Sijui.
Kwa hiyo vipi babu, mbona shangaa?
naendelea kuwasikiliza.
Eh, unajua ukishazaa mwili unabadilika. Kwa hiyo alivyoona ule mwili wa mara kwanza sio, ule unakuja sasa hivi ni mpya. Kwa hiyo anafanyaje? Akaenda kufanya operation, kabadilisha. Sasa kajiuliza hata dada yetu naye wa huku kwetu. Mimi kafanywa hivyo hivyo, mwili wake nao umebadilika badilika.
Hatujui, lakini watu wanajaribu kufananisha labda na yeye anaweza kama amefanya hivyo. Bwana, dada yetu ni Wema Sepetu. Tunamzungumzia hapa kwamba labda na yeye watu wanaweza kufanya hivyo.
Mimi sijamtaja lakini.
Ndivyo ilivyo, yeye ndo kakonda sasa hivi.
Mimi sijamtaja.
Na zikaja story nyingi sana za utumbo na vitu vingine.
Wamekonda wengi.
Lakini yeye ndo alikuwa na story hiyo ya utumbo na nini. Lakini labda mimi ni tunatoka InstaFresh, tunatoka Instagram.
Eh, kule kutoka.
Instagram tunawaletea InstaFresh.
Yeah.
Mimi napenda niwasomee post ambayo nimekutana nao Instagram ambazo nimekutana nazo kwenye peji kadhaa za watu kwa Instagram kuhusiana na huyu Amber Rose, dada yetu kutoka huko duniani huko wenyewe wanapaita.
Eh. Amber Rose. Uko nje, duniani, mbinguni. Eh, sio mbinguni kweli jamani.
Inasema kwamba mwanamitindo Amber Rose kwa mara ya kwanza ameonekana mbele za watu mara baada ya kufanyiwa upasuaji wa kupunguza mwili. Mrembo huyo mwenye umri wa miaka 36 alifikia maamuzi hayo ya kupunguza mwili mara baada ya kujifungua.
Aha.
Sawa? Mara baada ya kujifungua mtoto wa pili Oktoba mwaka jana na mpenzi wake Alexander Edwards.
Kaona mambo yamebadilika mwilini.
Kwa madai yake ni kwamba madai ya kujifungua hakuonekana kwa nini? Kwa madai yake ni kwamba baada ya kujifungua hakuonekana kuwa na mwili wenye mvuto.
Ndio ule mwili vinyama uzembe sasa ile.
Hivyo
Nyama uzembe ya.
Ehe.
aliamua kwenda kufanyiwa upasuaji ili kupunguza nyama mwilini na kurudi katika hali yake ya urembo.
Ya urembo. Baki beach.
Sawa? Baada ya kufanikisha upasuaji huo, mrembo huyo kwa mara ya kwanza ameonekana mitaani mara baada ya kusherehekea mwaka mpya. Hata hivyo, alitumia kurasa zake za mitandao ya kijamii na kuzianika picha mbalimbali zikimuonesha mrembo huyo akiwa mitaani na muonekano mpya.
Jinsi alivyokuwa kigoli. Mpya. Inamaanisha kabadilisha.
Hapa sana sana kwa kweli yabadilisha mwili, lakini tunachozungumzia ni pesa.
Sawa ni pesa.
Ni hela.
Yani
Yaani pesa sometimes zinapokuwa zinakuwa nini unafikiria mambo mengine ambayo hayapo.
Sasa inamaanisha unajua huyu hivi umemuelewa huyu Amber Rose, umemuelewa kweli?
no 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 no. Hivi wewe unahisi hujamuelewa Amber Rose. Amber Rose sio kwamba ni pesa ndio imemng'arisha.
Muonekano.
Amber Rose katumia pesa yake kwenda kubadilisha nini?
Kubadilisha muonekano wa mwili wake.
Kubadilisha muonekano.
Sasa
Lakini wewe mtu kama wewe.
Operations.
kwa hiyo hata akija kuzeeka kwa atabadilisha sura yake au?
Sasa hata ukibadilisha sura umri unabaki pale pale.
Nini maana ya kufanya hivyo sasa?
Anatafuta mvuto.
Ili bado aonekane kibinti, bado kibinti. Kwa hiyo tena anapozaa atakuwa anatoa
Lakini ana miaka 36 ndio maana watoto wangapi? Na watoto wangapi?
Miaka 36 sijajua na watoto wangapi, lakini miaka 36
ni mtu mkubwa.
Ni mkubwa sana.
ni bado ni mkubwa, asio mkubwa sana, unakosea.
Ni mkubwa saizi ya kati.
Kwani tuna vijana, tuna watu wangapi wana miaka 36 and still bado wanaonekana wako kwenye good
Sasa kama.
Vibinti.
looking?
Lakini bwana yeye amezidi. Kwa ndo hataki kuwa na muonekano ule. Ndio mpaka afanye operation wa Amber Rose.
Nani? Sasa si muonekano.
Lakini sometimes kuna watu wanazeeka mapema na wewe mdogo unakuta kashazeeka
Ujue
Huko unajitafutia matatizo kama marehemu Michael Jackson kutengeneza nini?
tayari.
Nini?
Sura yake kila kitu, mwisho wa siku kakata pua, pua imeanguka chini, kashakufa.
Kweli kabisa.
Vitu vingine tunajitafutia matatizo jamani.
Sawa, lakini sasa haya ni maisha ya mtu binafsi. Sisi tunaongea kile ambacho tumekipata Insta. Si ndio?
Tuachie wenyewe.
Bwana, issue nyingine kubwa ni ipi huko Insta?
Tupe tupe.
Insta, yani Insta. Mpaka nimefurahi yani. Jinsi Insta palivyokuwa na moto, yani masaa 24 panatoa mvuke kama nilivyosema.
Okay.
Issue kubwa nyingine ya Dr. Nani bwana anatia huruma jamani.
Nani?
Dr. Nani wewe? Huyu alikuwa 900 inapendeza, 900 inapendeza.
Dr. Shika.
Dr. Shika bwana.
Utashika.
Analalamika, yani hamna kitu alichokipata, hata yale matangazo aliyofanya wamemtumia tu, hamna faida yote aliyopata. Hivi jamani, ehe, yani hamna faida yote.
Kwamba akafanya endorsement nyingi alafu wale waliokuwa wanampa zile deal wanamkimbia.
Yaani hamna chochote alichokipata. Dakika za mwisho maskini wa Mungu, yani ameishia tu kulala katika nini? Katika hivi vituo vya magari, kula saidie washikaji wana, saidie wana, ndo anapata msosi.
Okay.
Yaani Watanzania jamani, sisi tumekuwaje, tunakuwa na roho gani?
Kwa kweli walimtumia.
Kaongea Dr. Shika, Dr.
Kalalamika sana, mimi mpaka imeniuma.
Shika kaongea vitu vingi sana.
Leo inaniuma sana.
Lakini katika post yake of course ina uchungu, lakini mimi kuna sehemu imenifurahisha. Pale mtangazaji alipomuuliza vipi kuhusu watoto wanakusaidia, akasema kwamba sijajua unazungumzia watoto gani, kwa sababu mimi nilikuwa ni kidume cha mbegu.
Yeah. Alijifanya kidume.
Nimeacha watoto Urusi, sijui nimeacha watoto wapi.
Mzee wa gani? Nje yani lakini unaona, lakini ndo kaacha bila faida msingi.
Tanzania pia na watoto. Kwa hiyo ana watoto wengi ambao kwa hali ambao wanapitia sasa hivi inaonekana kabisa watoto hawana msaada na huyu mzee.
Wangeweza kusaidia. Lakini angekuwa ni yeye mwenyewe atakuwa amefanya makosa kwa watoto wake. Unajua mtoto kama mtoto ehe.
You never know, haya mambo ya familia bwana, sitaki kupigia mstari.
Lakini tunagusia ili iwe no, ili iwe fundisho kwa watu wengine. Unajua hii tunawapa pia watu ili fundisho kwa watu wengine. Huyu kwa nini kaacha mtoto wake, kaacha, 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 kwamba alikuwa hajatulia. Dakika za mwisho mtoto naye afanyaje? Wamemwacha.
Lakini wapo ambao wanazaa hivyo na watoto wao wanawalea.
Sasa hivyo wanalea wao pia washalea watoto wao vizuri. Ukimlea mtoto vizuri kama Baba P, mtoto wako unamleaje?
Eh bwana eh.
Eh bwana we.
Nimekugusia. Alikuwa anawasha sasa juzi sasa kujikuna.
Baba Perfect. Aha.
Anajitahidi sana kufanya majukumu yake.
Ah bwana, huyu ukimwangalia huyu mzee anikumbusha na
Unaona?
Hii issue bwana tumeipata kwa Kerima Story.
maneno ambayo
Yeah.
Page ni nyingi ambazo amepost hizi mambo, lakini mimi nimepita kwa Kerima Story. Unajua Kerima Story na yeye ndo kama vile tunaishi naye InstaFresh vile.
Ndio wale wale.
Kumbe hatupo naye InstaFresh. Yaani anakuja afa anakataa.
Alikuja.
Kerima Story anasema kwamba maskini watu wamemtumia babangu, wamemwacha Solemba. Da! Mwenyezi Mungu amtie nguvu. Malipo ni hapa hapa duniani.
Kwamba yani inahuzunisha, yani kaumia.
Hiyo ni Kerima Story. Sasa sijajua huyu Kerima Story ni Kerima Story, maana kuna kina Kerima Story wamekuwa wengi sasa hivi Instagram.
Sasa unajua Tanzania kama Hamisa Mobetto, basi Hamisa Mobetto kibao, kina mama kibao, yani mradi tu, yani miji tu kibao.
mengi sana, mengi mengi. Ah.
Lakini fresh katika hizo hizo za Kerima Story ndo hizo hizo utazijua, yani ndo hizo hizo yani. Issue ilikuwa hivyo bwana. DR.SHIKA analalamika. Umeona, anakwambia analala stendi, anakula kwa wadau, yani haipendezi sana, haipendezi sana.
Inasikitisha sana. Yaani kwa asante wana, yani unajua ukifikiria ni da, yani afa mtu kishafanya issue nyingi hapa
Pendeza kwa kweli.
Bwana, hii ni issue ya DR.SHIKA, lakini pia hata sisi haitushtui kama Harmonize anavyosema.
katikati.
Haitushtui sana kwa sababu ni mambo ambayo tumekutana nao mengi. Watu wengi sana wamezaa zaa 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 zaa, wanazaa ovyo. Watoto wakiwatelekeza na watoto wenyewe wanawatelekeza vile vile.
Kuna kitu ndio inavyokuwa siku zote. Usipomlea mtoto vizuri, naye hawezi kukulea.
Sikukulazimisha unizae.
Hawezi kukumbuka.
Si ndio? Mimi sikukulazimisha unizae. Sasa ulinizaa umeshindwa kunilea, usitegemee kwamba mimi nikulipe
Na mimi nitakuja
Lakini unajua
fadhila.
kukusaidia.
dunia, unajua dunia ilivyo jamani.
Bali
Dunia ina vishawishi vingi. Unapokuwa katika mazingira una viela una nini, basi utakuwa unahangaika hangaika nazo, hela zinakuhangaisha mpaka inafika hatua sasa unafanya mambo ambayo sio yampendezi Mungu. Hichi ni kipindi cha Mwenyezi Mungu pia huwezi jua.
Sasa bwana, tusiwache watazamaji wetu. Watazamaji wetu wa Bills Africa TV na wafuatiliaji wa page ya Instagram.
Yeah.
Instagram tunatumia ile Bills Africa underscore TV. Jana
Aha.
huu ni mwaka mpya. Kwa hiyo tunakuja kidogo na mambo mapya. Tulijaribu kufanya challenges ya picha moja hivi.
Eh.
Ile picha ilikuwa ni ina sura ya panya.
Panya.
Ya, ilikuwa ina sura ya panya. Ya panya kachora panya na paka.
Paka na panya.
Paka kashikilia mkia wa nani? Wa panya.
Aha.
Sasa yule panya kajikunja hivi. Kwa alipojikunja pale kwenye ile picha, ukikaa ukiangalia vizuri katikati hapa imetengeneza picha nani?
Eh.
Ya mtu.
Ya mtu.
Yule mtu ni mwanamke. Sasa tulipoiposti ile picha ya yule panya Instagram, tukaandika pale kwamba bwana, watu watuambie kama wanaona kiumbe kingine tofauti na panya na paka.
Eh.
Kama kuna kiumbe kingine ambacho wanakiona wakitaje.
Kama kipo ni changamoto tu.
Na
unapenda picha.
Eh.
atakayekitaja tutamrusha yani kwenye channel yetu ya YouTube katika kipindi hiki hiki cha InstaFresh.
Basi tuarushe.
Maanake sisi ni wao na hatuwezi kuwaacha.
Sisi ni wao ya, tuarushe.
Nilipopost ile picha bwana, akaja akacomment sister mmoja anaitwa, of course ni sister, anaitwa Jux underscore 16, JUKZ underscore 16. Aka comment pale akasema yeye ameona sura ya mwanamke, pilipili ndo mdomo, mguu wa paka ndio pua, kichwa cha panya ndo jicho. Ambao amepatia kabisa. Huyo ni Jux ya JUKZ
Heshima kwako.
underscore 16. Nahisi ni mdada, kama sio mdada kumradhi, manake nimepita kwenye picha zako nimeona picha nyingi ni za mdada, kwa hiyo tutasameana tu. Umeona kama sio mdada. Tukamjibu vizuri, lakini mwisho wa siku akaja akareply mtu mmoja kwenye page yake pale anaitwa John underscore fashion underscore. John underscore fashion underscore.
Underscore.
Akasema mimi ndo nimemwambia jibu huyo Jux underscore 16, akamtaji pale. Basi kwa kuwa na yeye ameonyesha ushirikiano, tunamrusha huyo anaitwa John underscore fashion underscore.
Kwamba ila sio vizuri bwana kumshushua mwenzie.
Akumshushua au you never know, hao ni joke au anafanya jokes ni kwa sababu asingeweza kumtaji.
Huko kumshushua bwana.
Umeona ni jokes, na kwa kuwa yeye ni sehemu ya familia ya Bills Africa TV, sisi tunamrusha.
Okay, basi tuambie kwanza jibu ya hiyo picha kwanza.
Jibu ni la huyu dada, sijui dada sijui kaka, yuko sahihi.
Na kwa yuko sahihi kabisa. Ah, okay, basi anahitaji pongezi zake.
Yaani yuko sahihi kabisa. Anahitaji pongezi.
Anahitaji zawadi.
Anahitaji zawadi ndo kumrusha.
Tampa Lulu chel.
Tutampa zawadi nyingine. Akiendelea kufanya vizuri zaidi, kitu tunafanya hivyo.
Akiendelea kufanya vizuri, akiendelea
Fresh.
Tunampa zawadi kubwa.
kutufurahisha dada, tutataka tujue uko wapi. Sisi tunakufikishia Lulu Hot Chili paka nyumbani
Ya bure kabisa, ya
Na ofa za picha za kibaba.
kwako.
bure.
Na kila kitu atapata.
Na picha za kibabe.
Maana kamera zetu zenyewe ni hatari sana.
Tutampa picha za kibabe, tutakupa ofa ya picha kibabe. Mimi na nyonya pale.
Bwana, ilikuwa ni InstaFresh. Hapa hapa ndipo tunapoishi Instagram. Tunapotokea huko. Bills Africa TV ndo kituo chako bora kabisa ambacho kinakuletea hizi mambo zote unazozipata hapa.
Yeah.
Tunapatikana huko YouTube channel yetu. So Usisahau kusubscribe.
Subscribe.
Itabidi nikupe zoezi, nikae na wewe chini nikufundishe vizuri.
Subscribe. Nimeongea vizuri kidogo?
Kidogo unapatia patia.
Kusubscribe.
Usisahau kusubscribe pale pale katika channel yetu ya Bills Africa TV. Bwana, hatari sana. Hapo nyuma hapo ya kamera huwa tunajipendelea kila siku sisi. Hapo nyuma hapo ni yule yule Bob Blunt, mzee wa mapanya. Amekaa nyuma hapo, amekaa nyuma hapo.
Panya buku.
Anaendelea kuchukua shot za maana.
Amenenepa siku hizi kwa kula panya.
Anatupa shoti za kali sana.
Siku hizi
Panya zake wamenona. Umeshakutana na panya wake hata mmoja?
Kwa sababu unajua nini?
Panya wa Bob Blunt wamenona.
Yeye mwenyewe. Ehe, yeye mwenyewe ni panya buku. Alafu anakula vipanya vidogo. Sasa vipanya vidogo vinakuwa vishakula nguo huko bobo wa mitaani. Kwa hiyo vishamla yeye.
Anakula basi asije kuvimba basi.
Huwa wanasema ladies first. Sasa kwa kuwa ladies first na sisi hapa tuko wanaume afu tupo na ladies mmoja, lady mmoja. Bwana, hebu tuanze na wewe. Tupe kwanza ile page yako ile ya Instagram.
Yeah, bwana ni huyu mimi, Jackie Mzuri, Jackie Mwasam, Jackie Voice. Nikishakata majina mengi kidogo tu. Instagram natumia Jackie_Kivoice 0909. Follow me, I follow you back. Yeah.
Hebu tuambie mzee.
Mkiingia Instagram, jina langu Lee Dizon, basi ndio hilo hilo jina natumia Instagram. Ingia pale.
Lee Dizon.
Fanya
Bwana.
Jina lake la kweli kabisa hii. Hataki jina la dhambi.
Bwana, unajua nyie mimi na mtoto.
Sawa.
Mtoto wangu mimi dume.
Mimi pia na mtoto.
Bwana, huyu ni baba perfect.
Baba mjini.
Baba P.
Baba mjini.
Baba perfect, baba P.
Maanake
Baba yake Ponko Boy, baba yake Gentle Kid. Hayo yote ni majina yake yani. Genius, perfect.
Watu wanatamani kuona perfect yule
Huyo ni perfect, sio mimi, huyo genius ni perfect. Siku moja watamuona. Bwana, Instagram huko natumia katika nini? Maana yake jamaa amekuja na katika Think Kawaida.
Yeah.
Thika_Waida 16.1.16.
Ulituambia ni siku nini ya kuzaliwa au
Siku ya kuzaliwa Gentle Kid, perfect mnyama.
Heshima kwake Gentle Kid.
Gentle Bwana,
Gentle Kid. Ndio
Gentle.
tukutane tena hapa hapa Bills Africa TV.
Africa TV kila siku.
Sisi tunaondoka kama tunavyoondoka kama hivi, tunaendelea kunyonya.
Subiri basi, na mimi nyonya mwisho.
Lulu Hot Chill ndo ametuweka mjini hapa.
Na mimi nanyonya ya mwisho.
Oh my, oh my.